Hatua ya haraka ya serikali kutaka Uganda ijiunge katika nchi tajiri duniani zenye uwekezaji mkubwa wa kiviwanda inaonekana kulegea baada ya kampuni zilizopewa nafasi katika ardhi ya kiviwanda ya Namanve kukosa kuanzisha uwekezaji. Takriban miaka 4 baada ya serikali kutoa ardhi hiyo kwa wawekezaji, shughuli hafifu zinaonekana kuendelea katika eneo hilo lenye ardhi oevu iliyo katika wilaya wa Wakiso, viunga vya jiji la Kampala. Hili kulingana na waziri msaidizi wa uwekezaji halitavumiliwa na leseni hizo zitafutiliwa mbali na ardhi kupewa wawekezaji wengine.
We need to revoke them so that we can give them to the people who deserve it most.
Hatua hii inalenga kutoa nafasi kwa wawekezaji wenye malengo ya haraka yatakayosaidia Uganda kuingia katika orodha yenye nchi zilizoimarika kiviwanda. Serikali pia imekuwa mbioni kuwapa msamaha wawekezaji kwa kutolipa ushuru kwa muda fulani ili kuhakikisha kwamba wengi wanakuja humu nchini pamoja na kuhakikisha viwanda hivi vinakuwa kwa haraka. Uturuki imekuwa nchi ya hivi punde kuonyesha imani na hali ya uwekezaji humu nchini na sasa inataka kupewa kipande katika sekta hiyo muhimu humu nchini. Nchi hiyo inapanga kuwekeza katika sekta ya nishati, ujenzi, utengenezaji wa nguo na utalii. Lakini ukosefu wa pamba huenda ukaathiri imani yao ya kutaka kuwekeza katika sekta ya nguo.
Road construction or hydroelectric power construction, textiles, food industry. Well, you name it, whatever Uganda may need, Turkey is quite advanced.
Uturuki ni mojawapo ya nchi tajiri duniani zenye uwekezaji mkubwa katika sekta ya ujenzi na imewekeza zaidi ya dola za Marekani bilioni 5,000 barani Afrika. Inaaminika kwamba kuwepo kwa soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na soko la COMESA kutatoa soko kubwa kwa bidhaa zinazotengenezwa na wawekezaji wa humu nchini na Afrika Mashariki kwa jumla.
So by establishing your business here in Uganda, you have the advantage to reach over 200 million potential customers.
Baadhi ya bidhaa kutoka nchini Uturuki zilizo humu nchini ni pamoja na suti zinazovaliwa sana na watu wenye kipato cha wastani.